Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo insha Allahu ta'ala darsa yetu tutazungumzia alhikmatu min tashri'i siyami, HIKMA YA Allah subhanahu wa ta'ala ya kutuwekea ibada ya kufunga kuwa ni sheria kwa ummati Muhammad. Hii ndio itakuwa darsa yetu ya leo insha Allahu ta'ala. Ndugu zangu katika iman, lamma kanat masalihu sawma mashhudatan biluquli salima, pindi iliposhuhudiwa faida ya kufunga, kushuhudiwa na akili iliyokuwa salama, akili ambayo iliyokuwa timamu, walfitri almustaqima, na mfumo uliokuwa imara, shara'ahu Allahu liibadihi rahmatan bihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka sheria ibada ya kufunga kwa viumbe vyake au kwa waja wake. Hii ni rehma kwa wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwekea ummati Muhammadi ibada ya kufunga ni rehma kwetu sisi, au tunaweza kusema ni huruma kubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ummati Muhammad, wa ihsanan ilaihim, na vile vile kuwafanyia wema ummati Muhammad, wa himyatan lahum wa junnatan, na ni jambo ambalo la kwenda kuwahami ummati Muhammad, au ni jambo ambalo la kwenda kuwahifadhi ummati Muhammad na kuwalinda na kinga kwa ummati Muhammad. Fasiyamu lahu hikamun adhima, ibada ya kufunga ina hikma kubwa, wa fawaidun jamilatun, na ina faida ambazo ni nzuri. Hii ibada ambayo ni ya kufunga, kuna hikma mbalimbali kutokamana na ibada ya kufunga, hikma ambazo ni kubwa, lakini pia kuna faida ambazo ni nyingi kupitia ibada ya kufunga. Wa minha, na miongoni mwa hikma hizo na faida hizo, awalan, jambo la kwanza, anna sauma, hakika ya ibada ya kufunga, wasilatun, ni njia, litahqiqi taqwa Allahi jalla wa ala, kuhakikisha kupatikana uchamungu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada ya kufunga ni miongoni mwa HIKMA YA Allah subhanahu wa ta'ala, ni miongoni mwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kupatikaniwa uhakika wa kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ushahidi wa aya ambayo hakuna ibada ya funga itapita mwezi wowote wa Ramadhan bila shaka aya hiyo lazima itazungumziwa ama itatajwa. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii ndiyo HIKMA YA Allah subhanahu wa ta'ala. Pindi aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini.
Ina maana jambo hili la kufunga hawezi kulitekeleza yule ambaye hana imani sahihi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hauwezi kumchukua mtu ambaye ni wa dini nyingine, mfano Mkristo, mpagani na watu wengine, ukamwambia ya kwamba ni lazima kwako kufunga. Vipi itakuwa lazima kwake na ili hali yeye si Muislamu? Vipi atakwenda kuyapata malipo ya ibada ya kufunga na ili hali yeye si Muislamu? Kama leo unaweza kuwa na rafiki yako ikawa mumeshibana, mumependana, lakini sio Muislamu, akakwambia, je, naweza kukusapoti kwenye hii ibada ya kufunga? Bimaana na mimi ikawa nashinda na wewe kama unavyoshinda na swaumu yako mpaka jioni. Utakapomwambia sawa, yule mtu wa watu utamtesa na njaa. Kwa sababu gani? Hakuna malipo na thawabu anazopata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah ibada hii ya saum ameinasibisha na watu ambao wenye imani aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mulioamini, kutiba alaikumus siyam, mumefaradhishiwa juu yenu kufunga, yani mumelazimishwa juu yenu kufunga, sio jambo la khiari. Ukasema ya kwamba wewe ushabaleghe, sheria imekubana, ukifanya jema unaandikiwa thawabu na ukifanya ovu unaandikiwa dhambi. Ukasema ya kwamba mimi kwangu sio sheria kufunga. Ukisema hivyo, kuna uwezekano mkubwa wa kuingia kwenye ukafiri. Kutiba alaikumus siyam, mumefaradhishiwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa umma zilizopita, la'allakum tattaqun, ili muupate uchamungu. Kwa hiyo hikma ya kwanza ya kufunga tunapata ya kwamba ni kuhakikisha mtu kuupata uchamungu ndani ya ibada ya kufunga. Ama tukienda katika hikma ambayo ni ya pili, ish'aru saimi bi ni'mati llahi jalla wa ala, yule ambaye mwenye kufunga anahisi neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi mwenye kufunga anahisi neema ya Allah? Wakati mwingine tunaweza kuwa kwenye neema lakini tusijue kama ni neema mpaka Allah anapotupokonya ile neema. Baada ya hapo, ikiwa umeikosa, ndio unakuja kujua la, kumbe jambo fulani lilikuwa ni neema kutoka kwa Allah jalla fi'ala. Mfano leo chakula ni neema. Hakuna kiumbe ndani ya ulimwengu huu anaweza kuishi maisha yake kinyume na kukosa kula chakula. Yupo? Hakuna na wala hatokuwepo. Sasa ili ujue kwamba kile chakula ni neema, wakati ule alfajiri ya kweli umejizuia mpaka inafika wakati wa maghrib, kukosa kwako kula chakula na kukosa kwako kunywa kinywaji chochote cha kisheria tayari inakupelekea unajua kwamba kumbe chakula ni neema, kumbe maji ni neema. Lakini inapokuwa miaka yote wewe unakula unakunywa, vipi unaweza kujua chakula ni neema na maji ni neema? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kutuwekea ibada ya kufunga, kutunyima kile chakula na kinywaji na starehe nyingine ambazo zipo, kama kustarehe na mke wako mchana wa mwezi wa Ramadhani ni neema ama sio neema? Ni neema. Lakini Allah alipokunyima mpaka ufike wakati wa jioni, tayari kwa kukosa vile vitu umeweza kujua ya kwamba hizi Allah subhanahu wa ta'ala ni neema ametupa kuweka bure bure. Hiyo ni hikma ya pili. Ama hikma ya tatu, tarbiyatu nafsi ala aliradati wa quwwati tahammuli, ni kuipa mazoezi nafsi yako wewe mwanadamu, ala aliradati, juu ya mapenzi ya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, Wa quwwati tahammuli, na kuwa na nguvu ya kuweza kustahimili na kuvumilia ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tangu asubuhi hujakula hujakunywa mpaka sasa hivi, sio? Kwa nini haujakula na kunywa? Umejua kwamba kufunga ni ibada, na kama ni ibada natakiwa nivumilie juu ya hii njaa ninayoipitia na juu ya kiu ninachokipitia. Kwa sababu gani? Liajli llahi jalla fi ula. Hii yote ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na neema hii ndipo inapokupelekea wakati ule Allah subhanahu wa ta'ala anapokuwa amekukadiria riziki, akakunyima riziki siku hiyo, basi kufunga kwako inakupelekea wewe kuweza kuivumilia ile njaa ya siku nyingine, ukashindwa kuiba, ukashindwa kumpora mtu, kumnyang'anya mtu, ukavumilia kuisubiria riziki yako ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini huwezi kuijua hikma hiyo kabisa. Kwa sababu gani? Leo kila mwanadamu huwa anaogopa kuwa fakiri, anaogopa kuwa maskini, si ni kweli? Kila mwanadamu analiogopa jambo hilo, lakini hawezi kufahamu huenda ule ufakiri na umasikini aliyopewa na Allah ikawa kwake ni suluhisho la kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ni mwenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ni matajiri wangapi ambao hawamjui Allah subhanahu wa ta'ala? Wengine inafikia mahala kwa kusema ya kwamba hakuna kitu kinachoitwa Mungu, huu ulimwengu umekuja wenyewe tu, yoyote ambaye ataishi afanye atakachokifanya, baada ya hapo akifa habari yake imekwisha, hakuna masala ya hisabu, hakuna chochote. Wapo ambao ni matajiri wenye imani na fikra potofu kama hiyo. Zaama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabbaunna bima amiltum wa dhalika ala Allahi yasir. Allahu akbar. Wanadhania wale ambao waliokufuru. Waliokufuru ni kina nani? Ni wale ambao wameikataa dini iliyokuwa sahihi. Inna dina inda Allahi alislam wa man yabtaghi ghayra alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Sasa waliokufuru ni wale ambao wameukataa Uislamu. Wana fikra potofu zipi? Alla yubathu, hawatofufuliwa, kwamba ina maana wao maisha yao duniani kupika, kupakua, kuua, kunyang'anya kwao ni sawa, yaani akishakufa yeye basi hakuna habari nyingine. Alla yubathu. Lakini Allah jalla fi ula anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul bala wa rabbi, Muhammad sema, kwa nini na apa kwa Mola wangu mlezi, latub'athunna, hakika mtafufuliwa siku ya Kiyama. Thumma latunabbaunna bima amiltum, kisha mtakwenda kupewa habari kwa yale mlioyafanya duniani. Wa dhalika ala Allahi yasir, na hilo kwa Mwenyezi Mungu mbona jepesi tu. Jamani, kati ya kutengeneza gari na kurekebisha gari, kupi kugumu? Kutengeneza, kuanzisha kitu ambacho alikuwa hakipo ni ngumu zaidi kuliko kitu kishatengenezwa alafu ushindwe kukirekebisha. Kweli Allah sisi alituumba wakati hatujulikani kama tutawepo kwenye dunia. Hal ata ala linsani hinu min ad-dahri lam yakun shay'a madhkura, zilikuja zama kwa huyu mwanadamu duniani alikuwa sio kitu ambacho chatajika kabisa, lakini Allah akatuweka duniani. Kisha leo watu wawe na fikra mbovu eti siku ya Kiyama hatuwezi kufufuliwa. Kweli tuelewana vizuri hapa eh? Kwa hiyo wapenzi katika imani, tunatakiwa tufahamu ya kwamba jambo la kufunga ni miongoni mwa ibada ambazo zinazokupelekea mimi na wewe kukubali ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuvumilia misukosuko ya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Faida nambari 4 au hikma ya nne ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada ya kufunga, fi sawmi qahrun lishaitan. Jambo la kufunga ni nguvu ambayo unapewa na Allah subhanahu wa ta'ala kupigana na sheitani. Halo, tuelewana vizuri? Wewe angalia mtu aliyefunga, alafu muangalie na mtu ambaye hajafunga. Mtu aliyefunga na ambaye hajafunga, jaribu kuwaangalia watu hawa wawili, yale mambo ambayo wanayoyafanya. Mtu aliyefunga kuna baadhi ya mambo anayaogopa kuyafanya. Kwa sababu gani? Anahofia nikilifanya hili nitakwenda kuharibu swaumu yangu, si ni kweli? Lakini mtu ambaye hakufunga ana uwezo wa kulifanya jambo ikiwa hahofii chochote. Leo nakuuliza swali, je, mtu aliyefunga ana uwezo wa kumtongoza msichana mchana wa mwezi wa Ramadhani akaenda kupiga vitu? Yupo? Ni ngumu, sio? Lakini mtu ambaye aloshiba ugali na nyama, huwa mambo yanafanya nini? Yanachemka. Kuna tofauti sana kubwa. Kwa hiyo jambo la kufunga ni jambo ambalo la kumpa nguvu yule Muislamu ya kuweza kupigana na nani? Sheitani. Sheitani ni adui kwetu, lakini sisi tumemuweka wapi? Tumemuweka katika vifua vyetu. Inna shaitana lakum adu fatakhidhuhu aduwa, sheitani kwenu nyinyi ni adui na nyinyi mfanyeni adui. Lakini leo mtu unamkuta anateleza na muasi Allah subhanahu wa ta'ala, kisha alafu anamsingizia nani? Sheitani, ama sivyo? Kwambia bwana shekhe, nisamehe, ni sheitani tu alinipitia. Kama sheitani kamuona, alafu sheitani twampa kesi nyingi sana. Sheitani tu kanipitia, umemwona? Lakini amesahau ya kwamba yupo na nini? Yupo na nafsi. Inna nafsa la amaratun bisu, nafsi inamuamrisha mwanadamu kufanya uovu. Haioni nafsi yake, yeye anamsingizia nani? Sheitani. Anasema sheitani amenipitia, shekhe, nisamehe. Huu ni mtihani mzito sana. Tunakwenda faida ya tano, asaumu mujibu lirahmati wal atfi ala almasakin. Jambo la kufunga linamlazimisha mtu kuwa na huruma na masikitiko kwa wale ambao ni maskini. Ni kweli si kweli? Hivi hii miezi mingine hawa matajiri mnaona wakitoa zaka? Jamani, hii miezi mingine tofauti na mwezi wa Ramadhani, kweli tunawaona matajiri wakiwa wanafanya bidii kutoa zaka, sadaka mbalimbali. Tunaona matajiri wakiwa na huruma juu ya mafukara na maskini na mayatima na wajane. Bali ukiingia mwezi wa Ramadhani huwa ndo wanakuwa na huruma, wanakuwa na masikitiko, wanakuwa na upendo, wanawaletea wajane vyakula, mafukara, maskini wanaletewa vyakula. Kwa nini? Aha, ni pindi alipokwenda funga alfajiri ya kweli mpaka kufikia wakati wa jioni, yale aliyoyapitia kupitia ile njaa ambayo ni swaumu na kupitia kile kiu, na ameacha miji kuku, miji nyama, miji vyakula kwenye friza na mafriji pale, huwa ndo anamkumbuka maskini. Ala, kumbe hili ninalolipitia sasa kuna watu ambao wanayapitia kama haya. Ndiyo pale anaamua kwenda kutoa kwenye akaunti yake, ananunua miji vyakula, anawaletea wale mafukara na maskini. Hiyo ni HIKMA ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tajiri yule ukimfata katika mwezi wa Ramadhan, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, anakujibu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, tena kupokea kwa uzuri, kwa upendo kabisa. Kaa ndugu yangu nami, karibu shekhe, usiogope shekhe, karibu shekhe. Ah, shekhe, mimi nimekuja wallahi, kuanzia asubuhi mpaka sasa sina kitu, nahofia watoto wangu wasije wakafuturu maji, hali ya kuwa nyumbani hakuja pikwa, hakuna chochote, ama sivyo? Tajiri yule unamuona anasikitika kabisa hivi, Simalize Sheikh, inshallah wakati mwingine. Haya, tajiri huyo mfuate baada ya Ramadhani, umgongee ofisi yake Sheikh, umwambie maneno hayo ambayo kwamba unataka kumwambia. Tangu asubuhi wanangu hawajakula, wanahitaji msaada kutoka kwako, wasaidie wale chakula. Wewe hujamaliza, utaulizwa umepita milango mingapi ya matajiri? Nimeona lakini mlango ndio huu. Unaona balaa sasa hiyo. Kwa hiyo kuna hikima kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuwekea ibada ya kufunga. Sadisan, nambari 6, asawmu yutahiru albadana min alakhlaqi arradia. Ibada ya kufunga inamsafisha mwanadamu kutokamana na maradhi mbalimbali katika mwili wake. Wa yuksibuhu sihhatan wa quwwa, na saumu inampa ibada hii ya saumu afya njema na nguvu katika mwili wake. Ni kweli au si kweli? Lichunguze hili jambo Sheikh. Kwa mtu ambaye mwenye kufunga mwezi mzima, unapomalizika mwezi wa Ramadhani huwa ana afya ya aina gani na nguvu za aina gani? Hii ni sawasawa na kifaa ambacho kinahitaji service. Leo gari miaka yote utaiendesha? Hapana, inafikia mahala yahitaji nini? Service. Na huu mwili wa mwanadamu, hebu angalia, miezi 11 yote kazi yake ni kula, kunywa, madude mbalimbali. Kaona makuku ya kuchemsha kala, makuku ya kukaanga kala, mijifuta imejaa ndani ya mwili. Ukimwangalia hema juu juu kama nyoka yule chatu ambaye kameza mbuzi. Hapa na hapa hawezi kutembea. Ama mjachunguza ni? Yaani mtu akitembea hapa na pale kwenye miezi ya kula hii, yaani mtu amuona akipanda stairs kidogo, vipi? Ah, ndugu yangu, mambo mabaya kidogo, uzani mkubwa huu. Sasa haya yote yanatakiwa yasafishwe kwa kupitia ibada ya nini? Ya kufunga shekhe. Ukifunga yale mafuta yanakatwa katwa yote yanatolewa, ule uchafu chafu wote Allah anausafisha. Kisha alafu unaingia kwenye mwezi wa Shawwal ukiwa mwili wako una afya njema na nguvu. Lakini watu wengi maskini hawajui. Kwa hiyo hii ni hikma nambari 6 ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea katika ibada ya kufunga. Wapenzi katika imani, leo ningependa tukomee hapa. Nisingependa tuendelee sana kwa sababu nitaingia katika maudhui tofauti na yatachukua muda na nitashindwa kuyamaliza, itabidi kiwe kiporo. Yaani chakula ambacho chatakiwa kilale kiliwe kesho, ndio chakula kinaitwa kiporo hicho, eh? Kwa hiyo nisingependa iwe hivyo. Kwa hiyo tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale wenye kuyasikia mema na kuweza kuyafuata, na wale ambao wenye kuyasikia maovu na mabaya na kuweza kuyaepuka. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant wa astaghfiruka wa atubu ilaik.